Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Interview zako ambazo zilifanyika juzi, ulisikika kusema kwamba ulitabiri kwamba Simba atashinda idadi hii ya mabao. Ni kweli?
Nilitabiri tena, hasa wale tuliokuwa pamoja tunaangalia katika hoteli ya Risa pale, siku Simba anampiga TRA bao 6, mimi nikafanya utani nikasema hapa tulikuwa tunacheki mizinga yetu, kwa hiyo Galaxy akija naye atapata hizo hizo 6.
Kwa hiyo zikatimia sita. Hongereni sana.
Zimetimia tu, lakini wallahi nilikuwa nafanya utani tu, sikuwa najua chochote.
Kile ambacho uliombea hatimaye kimetimia. Uliombea Simba na Yanga wote waende robo fainali, imeshatimia hivyo, na hapana shaka hii ni furaha ya kila Mtanzania.
Right.
Na kuna jambo ambalo unasema kwamba uliliona pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambalo si halina afya pengine kwenye mpira ama vipi? Hebu tuambie jambo gani hili?
Halina afya kwenye uwanja na mpira wa Tanzania. Leo nimeshuhudia, ni jana nimeshuhudia ni mara ya tatu. Mara ya kwanza ilikuwa Taifa Stars na Niger, mwamuzi alilazimika kuwafukuza ball boys wote uwanjani, kama unafuatilia mechi ile, kwa kuchelewesha kurudisha mipira. Mechi ya pili ilikuwa ya Yanga na wale wa Algeria.
Belouizdad.
Refari alikwenda akawaonya. Hali kadhalika na jana ilitokea hivyo hivyo, ball boys wanachelewesha mpira, na nilikuwa nimekaa karibu na match commissioner, nikamwona yuko very busy na kupiga picha. Kwa hiyo hizo ni matendo kwenye sheria za mpira tunasema ungentleman behavior. Ni mambo ya kihuni ambayo haruhusiwi kwenye mpira. Kwa hiyo bahati nzuri nimeshaongea na viongozi wa TFF, wamesema wameliona wenyewe na wenyewe watalisimamia kuhakikisha hairudii tena. Hilo la kwanza. La pili, sasa hivi unajua kwenye mpira hawaruhusiwi polisi kukaa ndani ya uwanja kokote pale duniani. Sasa kuna steward ambao kwa mechi ya Simba lazima wawe wanachama wa Simba, kwenye mechi za Yanga lazima wawe wanachama wa Yanga. Sasa waambiwe wale kwa timu za kigeni zinapokuja, ingawa ukweli wageni jana ndio walianza ile vurugu, ikabidi wagombane na watu wa Simba, lakini kiustaarabu si jambo zuri kugombana na wageni wakati mwingine. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kuwa waangalifu katika uwanja, ili tusije tukapigwa faini au hata hatimaye wanaweza wakafungia uwanja pia. Otherwise burudani tuliyoipata jana nadhani ilikuwa raha kwa Watanzania, na nichukue nafasi hii kupongeza timu zote mbili za Simba na Yanga, na hii nakuomba uweke kwenye rekodi, nina imani Simba na Yanga watakutana semi-final.
Naam. Naam, tunayahifadhi maneno yako Alhaji Ismail Aden Rage.
Maanake Simba hawatapangiwa kwa vyovyote kucheza na ile timu ya Ghana, na Yanga hawatapangiwa vyovyote kucheza na Al Ahly. Kwa hiyo Simba wajipange, wajue watacheza aidha na Al Ahly au timu ya Petroli ya Angola au timu ya Mamelodi ya South Africa.
Angola.
Halikadhalika Yanga wajipange, hizo timu tatu wanaweza kukutana nazo. Mimi nina imani kabisa timu zote mbili zikituliza akili zao wakaacha papara, na Watanzania bado nawasihi waache ushindani usiokuwa na maana wa kubezana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi tumeweka heshima katika Afrika, ni nchi pekee yenye timu mbili. Kwa hiyo tushikamane, timu yoyote kati yetu ifanikiwe kwenda mbali.
Alhaji, asante sana kwa kuungana nasi moja kwa moja ndani ya Sports Arena ya Wasafi FM.
Haya, asante.
Shukrani sana, shukrani sana. Naam.
Amegusia jambo zuri. Mimi binafsi nililiona na nimekuwa nikiliona kama ambavyo alisema yeye la ball boys hawa, lakini kwa mazingira ya mechi ile ya Simba na Jwaneng hakukuwa na sababu yote ya kufanya vile. Unajua kuna wakati inaweza ukafanya vitu kama vile ukachelewesha mpira, muda umeshafika mwisho,
1-0, alafu unaona uwanja umeinama.
Uwanja umeinama, unaweza ukafanya, lakini Simba walikuwa na uwezo wa mabao 4 kama nakumbuka vizuri, alafu unachelewesha mpira nini?
Yes bwana, kama ulivyomsikia vizuri Rage akiwa anaelezea kwa uzuri kabisa, lakini hiyo yote ni kwa kutokana na kile ambacho kilitokea katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo design kama kulikuwa kuna vitendo vya hapa na pale ambavyo si vizuri, kitu ambacho pia Rage ameeleza kwa uzuri ya kwamba pia kuna namna moja ama nyingine anadhani kwamba wale wageni ndio walianza, sasa ilikuwa si vyema kuweza kugombana na wageni na vitu kama hivyo. Lakini pia aliweza kuelezea kuhusiana na jambo la yeye mara baada ya Simba Sports kuweza kucheza ile Azam Sports Federation Cup na TRA kuweza kuwapiga 6. Design kama alisema kiutani tu ya kwamba Jwaneng nao wasipokaa vizuri wanaweza kuwapiga hizo hizo 6, na ndicho ambacho kimetokea, kitu ambacho kikawafanya Wasafi kuweza kuwauliza ya kwamba vipi, uliwaza nini hadi ikawa hivyo. Lakini yeye kwa uzuri kabisa akaweza kujibu na kusema kwamba yeye alikuwa anafanya masiara, alikuwa anafanya kama utani, lakini naye pia mwenyewe ameshangaa kwamba imetokea kweli na vitu kama hivyo, kitu ambacho pia ni furaha kwake na ni furaha kwa wanachama na wafuatiliaji ama wapenzi wa Simba Sports Club. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.